Karibu sana msikilizaji, popote unapotusikiliza. Leo ni siku njema sana, naamini uko okay. Time hizi zinapofika waga hatuna maneno mengi, tunakuwa na machache lakini mazito yenye kujifunza kuhusu maisha. Karibu sana katika ripoti ya leo, na katika msimu huu tuna mkasa mzuri sana wa ndugu yetu anaitwa Ruthi kutoka kule mkoani Dodoma. Yes, Ruthi akitueleza mengi katika safari ya maisha ambayo amepitia. Na jana kuna mahali tulikuwa tumeishia, ndugu yetu Ruthi akitueleza ya kwamba sasa wao wamekwisha kupendana na wana malengo, wanatamani siku moja waweze kufunga ndoa. Na shangazi ambaye ni kwa upande wa mwanaume, yeye hajampenda Ruthi. Sababu zake ni nyingi, ya kwamba hana sifa za kuwa na ndugu yake. Na Ruthi anajiuliza maswali mengi, mbona huyu mwanaume hana kitu? Yani hana kitu, sasa hivi napingwa. Yeye alitaka apate mwanamke wa namna gani? Yani huyo shangazi. Lakini huyu shangazi anaenda mbali zaidi na kumpa vitisho Ruthi na kumwambia ole wako uendelee kumlaghai kijana wangu akuoe, na mengine mengi ambayo ndugu yetu Ruthi anashare na sisi. Nini ambacho kinamsukuma ndugu yetu Ruthi kushare na sisi haya? Karibu siku njema ya leo tuweze kuyafahamu na tujifunze kupitia kwa hawa wapendwa wetu. Karibu sana. Tunapopata nafasi ya kuzungumza ripoti ya leo, tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia. Yes, maisha halisi ya kweli. Ruthi ni mwanadada wa Kitanzania, kwao ni Dodoma huko, na jina lake kamili kabisa hili tunalitumia. Kuna wale wengine ambao waga hawatumii majina yao kamili kutokana na sababu moja ama mbili, lakini kwa upande wa Ruthi hili ni jina lake, anaitwa Ruthi Lameki kutoka kule mkoani Dodoma, na amekuwa na shauku katika haya ambayo ameyapitia kuyazungumza kwa Watanzania wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo kuna ndugu zetu wanasikiliza kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, kutoka Mtwara, Lindi, Dar es Salaam na viunga vyake, na sehemu yoyote ile ambayo unatusikiliza nje ya Tanzania, tujifunze kupitia mifano hai kwa kupitia ndugu yetu ambaye anaitwa Ruthi. Ruthi anatuambia haya. Ruthi anasema asikwambie mtu, unapokuwa tayari umeshapendana na mtu, ya mmeshaanza kunia mamoja na kutamani kuona mnaenda hatua, alafu mtu mmoja akaingia katika mahusiano yenu na akaona kama nyinyi hampaswi kuwa pamoja, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Muulize msichana yoyote yule ambaye amependana na mwenza wake na wanakuwa na malengo, halafu familia inaingilia kati, inaumiza sana. Inaumiza sana. Lakini mpenzi wangu mimi alikuwa akiniambia sisi ndo tunaoana. Wao wanaweza wasione umuhimu wako, lakini mimi naona umuhimu wako. Wao wanaweza wasikupende, lakini mimi naenda kuishi na wewe, na sio wao wanaenda kuishi na wewe. Vitu vingi ambavyo walikuwa wakiniambia vya kuniondolea hofu ya kwamba kama maamuzi tunayafanya sisi, hebu usitishwe na maneno ya ndugu zangu. Hayo ni maneno ambayo kwa mwanaume akitamka yanakuwa yanakupa moyo. Ruthi anasema na pia kuna hali ya familia yake kuniataka. Unaona kama shangazi yake ananifuata na kunitishia. Mpenzi wangu alipogundua hayo hakunyamaza kimya. Alikuwa upande wangu mara zote. Hakusita kumfuata shangazi yake na kumwambia hapana, unakosea. Huyu ni mwanamke ambaye nimemchagua. Mimi ndiye namuona ana sifa. Kwa nini wewe unaona hafai? Ungana na mimi kwa sababu mimi ndio naenda kuishi naye. Kwa hiyo nilimuona ni mwanaume ambaye yuko tayari kuwa na mimi katika mazingira yoyote, katika shida, katika raha. Hata katika mapito haya ambayo ndugu zake walinikataa, bado nilimuona akinitetea na hakuwa na uoga. Na Ruthi anasema hiki ndio kilinipa nguvu zaidi, kwa sababu unaweza ukawa unakataliwa na upande wa mwanaume na mwanaume naye akawa na hofu na uoga. Kwa hiyo hii inakunyong'onyesha na wewe mwenyewe kwamba sasa kama familia imesema mimi nitafanyaje, nisije nikapata matatizo akashindwa kunisaidia. Yeye hakuwa na lugha hizo. Lugha yake moja ilikuwa sisi tutasogea mbele kwa sababu sisi ndio tumenia mamoja na hawa ni watu wa kushirikishwa. Haya ni maneno ambayo yalizidi kunipa moyo, narudia tena, na mahusiano yetu yalizidi kujengwa na upendo zaidi. Na Ruthi anasema kwa sababu mwanaume ndiye aliyeamua, kwa hiyo sikujali vitisho ambavyo nilikuwa nikivipata. Vitisho vya aina yoyote nilivipuuzia, hata kimoja hakikuweza kunisumbua mimi. Huku mwanaume akizidi kupambana, akipambana kweli kweli, huku na mimi nikizidi kupambana ili tuweze kukamilisha shughuli yetu. Na katika msimu huu, kutokana na hali ngumu Ya upande wa mwenzangu na mimi pia kwa ajili ya kujipanga, nilishawahi kuwa na maandalizi siku za nyuma kwa yule mwanaume ambaye sasa hivi ni marehemu. Kwa kilicho mbele yangu nilichokuwa natamani tufunge tu ndoa. Yani tufunge tu ndoa, tusiwe na mambo ya kitchen party, sijui mambo ya send off, haya yasiwepo. Tuunganishe nguvu kutokana na pande zote kuwa ni watu ambao bado hatuna maisha yale ya kiivo kuweza kuandaa shughuli nyingi. Na haya alikuwa ni mapendekezo kati ya sisi ambao tulipendana ya kwamba mpenzi wangu, sisi tufunge tu ndoa na tuishi maisha ya ndoa ambayo ni matakatifu. Unaona, kwa hiyo kila kitu kilienda sawa, japo kwa upande wao mashambulizi yalikuwa ni mengi. Ruth anasema, nakumbuka rafiki yangu wa karibu ambaye nipo naye siku zote, mshauri wangu, ni mtu ambaye tunazungumza naye mambo mengi. Aliniambia, Ruth, kwa nini kuolewa na mwanaume ambaye familia yake hawakutaki? Sawa, tuna maneno ambayo tunatiana moyo, ni kweli, lakini Ruth, familia yake hawakutaki. Mimi nikamwambia sio familia hawanitaki, shangazi yake hanitaki, na anapanda sumu kwa wengine, lakini haimaanishi kwamba wote wanaweza wakawa wananichukia, na haimaanishi kama mmoja wa familia akichukia basi ndio mimi nisiolewe na huyo mtu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nitaolewa na huyo mtu na tutaishi maisha yetu. Nilikataa sana maneno ya kunivunja moyo kuhusiana na mwanaume ambaye nimeamua kuwa naye. Na hata wako ndugu zangu walisema nang'ang'ania nini kwa huyo mwanaume? Ndugu zake kila siku wananisumbua, na ili hali mwanaume hana chochote. Ana kitu gani? Je, angekuwa na mali huyu mwanaume jamani ingekuwaje? Lakini maneno yao hayakunitisha kwa sababu sisi tayari tulikuwa na misimamo yetu, tena misimamo mizito kweli kweli. Tulizidi kupendana na taratibu ziliendelea, japo upande wa mwenzangu hawakuwa na ushirikiano wa kumsaidia katika shughuli ya ndoa ambayo ilikuwa mbele yetu. Lakini mume wangu alisema hata kama hayupo atakayenisaidia, Mungu wangu aliye mbinguni atanisaidia, na wewe mpenzi wangu ambaye tunaenda kuanza maisha yetu ya ndoa, tutashikamana. Hatutishwi na kukataliwa kwao. Nakumbuka siku zilisogea, na Ruth anasema wakati ulifika na majira yalifika, ndoa yetu ilifungwa. Ruth anasema ndoa ilifungwa upande kwa sehemu kubwa walioshiriki ni upande wa sisi hapa, yani upande wa mwanamke ndio kwa sehemu kubwa tulishiriki. Lakini kwa mwenzangu ndugu zake walikuja wachache, yani ni wa kuhesabu. Unajua mnafunga ndoa ile hata kwenye shughuli pale upande wa mwanaume wasimame ni wachache sana. Na kama unavyojua kwa upande wa ndoa inabebwa na mwanaume. Lakini kwa mimi jinsi ambavyo ulikuwa ukitazama, yani kama ndoa imebebwa na mwanamke, lakini sio kweli. Ni vile ambavyo ndugu zake waliweza kukataa, na si wote, ila kwa sababu shangazi alikuwa na nguvu zaidi, ana vijisenti vya hapa na pale, alikuwa na nguvu ya kuweza kuwakataza ndugu wasinikubali mimi, wasishiriki hata katika shughuli yangu, kwa sababu wakiamini mimi namshawishi kijana wao, na sababu nyingi sana ambazo alikuwa akizizungumza huyu shangazi. Lakini hakuna kilichonipa huzuni, hakipo. Hata mamangu anaweza akahuzunika kwa hiki kilichofanyika, au ndugu zangu akanionea huruma, lakini mimi sikujionea huruma kwa chochote, kwa sababu niliamini nafanya kitu sahihi, kwa sababu moyo wangu ninampenda huyu kijana na nachoamini na yeye ananipenda. Sioni kama kuna kitu nilichokosea. Sisi tunachoamini ni kupata baraka kutoka kwa Mungu ambaye yeye ndo kila kitu kwetu, na mengine mengi Mungu mwenyewe atatubariki nayo. Tulifunga ndoa yetu vizuri kabisa na sherehe ndogo ambayo tuliweza kuifanya kulingana na uwezo tuliokuwa nao, na sisi tuliweza kuondoka na kwenda kuanza maisha yetu ya ndoa. Tayari tulikuwa tumeandaa sehemu kwa ajili ya kuishi mimi na yeye, kwa maisha ya ndoa yakawa yameanza. Mimi pamoja na mwenzangu mwanaume ambaye kiukweli nampenda na yeye ananipenda. Narudia tena sentence hii, pamoja na kwamba ni mwanaume asiye na kitu, lakini mimi nilimchagua moyoni mwangu kabisa na yeye alinipenda jinsi nilivyo. Na siku zikaanza kusonga mbele, tukawa tunaishi mandoa, tukawa tunaishi maisha ya ndoa yaliyobarikiwa na furaha na amani tele. Haya ni maneno anatuambia ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Ruthi katika ripoti ya leo hapa EFM.
Ruthi anaendelea kutufahamisha mengi zaidi, na Ruthi anasema basi maisha ya ndoa yana furaha sana, asikwambie mtu, ndoa ni tamu kweli kweli, yani ndoa ni raha kweli kweli, na hasa mnapokutana mnapendana, pamoja na umaskini tuliokuwa nao na nyumba yetu ya kawaida ambayo tulikuwa tukiishi, lakini nakwambia nilizidi kufurahia maisha ya ndoa sana. Nilimbariki pale mwenzangu anapotoka kwenda kwenye mihangaiko yake, ya kwamba Mungu ambariki katika kazi ya mikono yake, na hata mimi pia nikiwa niko nyumbani na vishughuli vyangu vya hapa na pale, mume wangu naye alinitakia baraka. Tuliamini katika upendo tuliokuwa nao, Mungu atatubariki kwa sababu sisi ni wanandoa. Na ni kweli, siku zilizidi kubadilika, mambo hayakuwa kama yalivyokuwa mwanzo kabisa. Maisha yetu yalianza kubadilika. Mimi pia nilianza kujituma kwa hapa na pale, na pia mwenzangu aliendelea kujituma kwa hapa na pale, ikawa si haba. Unajua, heri wawili kuliko moja. Yes, tulizidi kuishi kwa kushikamana, kwa kushauriana, nimepata hiki, nimepata hiki, kinawekwa mezani. Na siku zilivyozidi kusogea, kiukweli, narudia tena, maisha yalianza kubadilika, hali ikawa tena si kama ya mwanzo. Ruthi anasema maisha ambayo nimekutana na huyu mwanaume ni maisha ya chini sana, ya chini kweli kweli. Yeye ni shahidi na ndugu zake wanajua. Lakini maisha ambayo mwanaume wangu alianza kuyaishi baada ya kunioa na mafanikio aliyoanza kuyapata, ndugu zake walianza kuja. Nakumbuka kama baada ya mwaka moja na nusu walimsusa, walimwacha, walimtenga ya kwamba ameoa mwanamke ambaye sio chaguo la familia, kwa hiyo wamefuta undugu. Lakini baada ya kuona sasa na yeye anaanza kuendelea vizuri sasa hivi, mambo yake si haba, walianza kuja baadhi ya ndugu, lakini huyu shangazi yeye hakuwa amekuja. Na mimi si kwa ubaya, nilikuwa nasema watu wanabadilika, watu wana tabia pia kujirudi. Kuna muda mtu anaweza akafanya baya, lakini baadaye akapima yeye mwenyewe akaona sikutenda haki, nilimkosea mtu huyu. Labda wanajirudi kiutu uzima, labda mtu hawezi kuomba msamaha, lakini kwa matendo yake unaweza ukaona. Kwa hiyo kurudi kwao nilikuwa najua ni ishara kabisa kwamba wao wanarudi kwa sababu wanajua wapi walipokosea. Kwa hiyo mimi niliwapokea walioweza kurudi, ambao hawakurudi pia. Siku zilisogea na niliamini wakati utafika na sisi tutakuwa wamoja familia, hata kwa upande wao pia tutashikamana pamoja kama familia. Nitashiriki katika matukio ya familia kama mwanafamilia. Hali hii haitaendelea siku zote, na ni kitu ambacho niliendelea kumuomba Mungu na siku zikasogea mbele. Ruthi anasema nikiwa naendelea kuishi na huyo mwanaume, Mungu aliweza kunibariki uzao, nikapata mtoto naye wa kwanza ambaye alizidi kuleta baraka zaidi katika familia yetu. Tukazidi kupendana zaidi, tukazidi kupambana zaidi kwa ajili ya malezi ya mtoto, kwa ajili ya kesho ya mtoto, na maisha yalizidi kubadilika baada ya ujio wa huyu mtoto wetu. Kiukweli mambo yalizidi kuwa na baraka. Hata wenzangu waliodharau, naolewa na mwanaume asiye na kitu, naolewa na mwanaume asiye na maana yoyote, na ili hali namvumilia katika kutokuwa na chochote, ndugu zake bado wanaendelea kuniataka. Waliona kumbe sikuwa mjinga, nilifanya chaguo jema. Na hata wakasema, yani huwezi dhani mwanaume alivyokuwa hana chochote, leo hii anakuwa na kitu. Mimi nilikuwa nikiwaambia wasichana wenzangu, mwanaume wala huwezi ukamtazama na ukampima huyu kwamba ni sio mume bora eti kwa sababu hana kazi au kwa sababu hana kitu. Moyo wangu ulikuwa unanisukuma, huyu ni mume bora, ni mchapa kazi na tunaweza tukajenga maisha. Hicho tu ndio nilichokuwa nacho ndani yangu, na jinsi ambavyo nilikuwa nimempenda. Unaona leo tumefika hapa. Kwa hiyo simdharau mtu kwa sababu huwezi ukaijua kesho yake. Nilizidi kujivunia mume wangu, nilizidi kumpenda mume wangu, na siku zilisogea kwenda tukiwa na familia yetu ya mtoto mmoja. Ruthi anasema nakumbuka kwenye mambo yangu ya kuimba kanisani pia nilikuwa nikifanya kwa sehemu. Kwa hiyo kwenye hilo kanisa walikuwa wanataka kurekodi nyimbo, moja kati ya watu ambao walikuwa wanataka washiriki, na mimi pia wakaweza kunichagua nishiriki na mimi kwa ajili ya kuweza kurekodi. Kwa na mimi nikajitoa, nikamweleza mume wangu, na kwa sababu mume wangu alinikuta pia nikiwa naimba, akaniambia sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwa hiyo alikibariki. Na mimi nikaweza kuungana na wanakwaya wenzangu tukaenda kurekodi. Na Ruthi anasema tulikuwa tumetoka Dodoma Tukaja moja kwa moja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi, na tulipomaliza nikarudi nyumbani kwangu na siku zikaendelea. Lakini baada tu ya mimi kuweza kurekodi hizo nyimbo na wanakwaya wenzangu, nakumbuka siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mapema sana niliweza kusikia hodi ikigongwa nyumbani kwangu. Ruthi anasema niliweza kwenda kufungua mlango, niliweza kumkuta shangazi wa mume wangu. Nilishangaa sana kwa sababu kwanza ni mapema na ni mtu ambaye hatujaonana naye siku nyingi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu alishatutenga, alishatukataa, akisema kwamba alimlea kijana wake si kwa kuoa mwanamke kama mimi, sina hadhi ya kuolewa na kijana wake na mengine mengi. Alipokuja wala sikuweza kuona kama hafai kuingia kwenye nyumba yangu kwa yale aliyonitendea. Bado nilikuwa naamini moyoni mwangu ya kwamba binadamu ana tabia kujirudi. Huyu ni mtu mzima, mpaka anakuja kugonga hodi, ina maana anajua ni wapi alipokosea. Nilimkaribisha kwa furaha zote akaribie ndani, na kweli aliweza kuingia ndani na akasema, mwanangu yuko wapi? Wala hakuwa na maneno mengi. Nikamwambia yupo ndani amelala, na nikamwamsha mume wangu. Kweli akaja, akashangaa sana kuweza kumuona shangazi yake. Akamwambia shangazi, kati ya vitu ambavyo umefurahisha moyo wangu ni hiki. Nilijua siku moja shangazi utalikubali hili, kwa sababu miaka imesogea. Leo mimi nimekuwa na mtoto, lakini bado shangazi ulizidi kukataa. Lakini leo naamini mpaka umekuja, familia inarejea sasa katika upendo ule na amani tele. Nakumbuka shangazi akasema, nimekuja kumuona mtoto, nionyesheni mtoto yuko wapi. Kweli tukaweza kumuonyesha mtoto, akamuona, akamfurahia, lakini hakuzungumza chochote na mimi. Nami nikawa tu najiongelesha pale, namuongelesha, na aliaga akasema nitakuja tena wakati mwingine. Nikamwambia sawa. Ruthi anasema kwa sababu alikuja mara ya kwanza, basi nikawa naamini kuna amani. Hata mimi tulipozungumza na mme wangu, mme wangu aliniambia naamini mambo yatarudi tu katika hali yake, amani itarejea kama kawaida. Nikamwambia ni kweli, hata mimi naamini hivyo. Kwa hiyo tukaendelea na maisha kama kawaida, na huyu shangazi akaja tena kwa ajili ya kuweza kusalimia, lakini nikaja nikasikia maneno ambayo yanazungumzwa na shangazi, na sikuwa nimemuona, alikuwa anayazungumza, kwa ni maneno ambayo alinifikia ya kwamba anajifanya mimi sasa hivi na pesa lakini ni pesa za mtoto wake. Yaani mimi kwamba sasa hivi najifanya na pesa, lakini hizo ni pesa za mtoto wake, ninazitumia rafu, sijui naenda Dar es Salaam, sijui nimeenda kurekodi mambo ya wanawake, maneno maneno tu mengi mengi tu akayazungumza, lakini nikaona maneno ya kuambiwa bwana yanaweza kawa hayana maana yoyote, na mimi nikayapuuzia, kwa sababu ni shangazi ambayo tumekuwa tukivutana ni muda sasa umepita, na mpaka sasa hivi sisi tuna maisha yetu tunaendelea. Ye kama alikuja kwa mabaya shauri yake, lakini sisi tunachoangalia ni mema tu na tunazidi kusonga mbele, na ndio maana Mungu anatubariki. Haya anatuambia ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Ruthi katika ripoti ya leo ya EFM, siku njema ya leo. Yes, kasoro kama dakika 5 hapa nikukumbushe kuhusiana na mchezo wa Mshindi wa Milionea. Mimi nikikamilisha hapa nikirejea tu, ina maana nakuwa nachezesha ule mchezo wetu wa Mshindi wa Milionea. Kwa unaweza ukacheza sasa hivi. Cheza sasa hivi mchezo wa Mshindi wa Milionea, ujitengenezee nafasi ya kushinda na shilingi 1,500,000, shilingi 500,000 zinatoka. Mmoja kati ya washindi anaweza akawa ni wewe wa hizi 500,000. Kwa hiyo ingia tu kwenye menu ya simu yako, chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111, alafu kumbukumbu namba ambayo ni 937, alafu weka shilingi 1000 yako, alafu weka okay hapo. Alafu mimi sasa ndachezesha baada tu ya kukamilisha ripoti, lazima washindi watatu wapatikane wa shilingi 500,000 ambao ni shilingi 1,500,000. Leo leo lazima zitoke hapa hapa katika ripoti ya leo. Haya, na bado tukiwa tunaendelea kusonga mbele na kuyafahamu mengi ya ndugu yetu mpendwa wetu rafiki yetu ambaye anaitwa Ruthi kutoka kule mkoani Dodoma, akiendelea kutueleza katika mengi aliyopitia katika safari ya maisha. Ruthi anasema, nakumbuka siku zikasogea, mimi wala siangalia yale ya ubaya, naangalia tu yaliyokuwa mema. Nilizidi kusonga mbele.
Nakumbuka siku moja sana katika maisha yangu, na pengine hii ndio imenisukuma mimi kuweza kuyazungumza haya mbele yako, uweze kuyasikia haya, uweze kujifunza pia kupitia mimi. Na yakumbuka siku zote. Ruthi anasema nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mapema na asubuhi. Nimeweza kuamka na kufanya shughuli zangu za hapa na pale. Nyakati hizo ndoa yetu ikiwa na furaha. Sijali maneno maneno ambayo shangazi baada ya ujio wake alianza kuzungumza zungumza, sijali tena. Lakini nakumbuka siku hii kwa sababu niliweza kusikia hodi ikigonga. Na Ruthi anasema mimi nilienda moja kwa moja mlangoni kwa ajili ya kuweza kufungua mlango. Ruthi anasema nilipofungua mlango niliweza kukutana na watu watatu. Mmoja kati ya hawa watu watatu alikuwa ni huyu shangazi. Shangazi huyu aliponiona mimi nilimsalimia, lakini hakunijibu. Nikamsalimia tena shangazi, hakunijibu. Na hao wengine sio kwamba niko nao karibu, lakini ni memba wa familia kwa upande wa mume wangu. Nakumbuka akaniambia, kwa hiyo wewe huwezi ukasikiliza maneno yangu na bado unaendelea kumshikilia kijana wangu, na nikija hapa kwako bado unaendelea kuniletea mimi maringo. Hii ndo sentensi ambayo aliweza kuizungumza huyu shangazi. Sasa sikuwa nimemuelewa nini ambacho hasa anamaanisha. Nachokumbuka nikiwa nimesimama na kumkaribisha huyu shangazi, basi shangazi ungeingia ndani hata tuweze kuongea. Huyu shangazi aliweza kunipiga maeneo ya kwenye utosi. Yaani ni kama hivi mtu umesimama halafu mtu anakupiga hivi kwenye maeneo ya utosi, lakini si kipigo kikubwa. Yaani mimi sio kwamba nilipigwa kipigo kikubwa. Yaani ni kama mtu alinifanya tu hivi, unamfanya mtu papo, lakini kwenye maeneo ya kichwa kwenye utosi. Na mimi mara nyingi nilikuwa ni mtu ambaye nakata nywele zangu. Kwa nywele zangu tu zilikuwa ni fupi. Kwa hiyo akanipiga tu hapa kidogo tu kwenye utosi. Yaani kama unamwambia wewe, si ushaona, unanielewa kipigo cha hivi, yani kama wewe, si ile ngumi au kofi kubwa, kidogo tu. Sasa sikuwa naelewa kwa nini shangazi anishike hivi au kwa nini anifanyie hivyo. Nikawa namwambia shangazi, ungeingia tu ndani tuweze kuzungumza. Mambo mengine ni ya kuweza tu kuzungumza shangazi. Lakini Ruthi anasema kati nazungumza hii shangazi tunaweza tukaongea. Ruthi anasema nikaanza kuhisi kama mbele yangu kuna giza. Naona giza mbele yangu. Nikawa namwambia shangazi, ungeingia tu ndani tuzungumze. Lakini baadaye nikaanza kusikia sauti ya shangazi inakuja kwa mbali. Yaani nasikia mdomo wake unatamka maneno, lakini nasikia kama maneno yake nayasikia kwa mbali sana. Lile giza ambalo nilizidi kuliona mbele yangu nikaanza kuliona kwa ukubwa zaidi. Na Ruthi anasema hapo ndipo ambapo nikaanza kusikia kizunguzungu. Na Ruthi anasema nikadondoka chini. Na Ruthi anasema sikuwa na ufahamu, yani sikukumbuka chochote. Ninachokumbuka ya kwamba mimi nilidondoka. Na Ruthi anasema mimi nilipodondoka ndipo maajabu mengi yalipoweza kutokea katika maisha yangu, na ndipo maisha yangu yalipobadilika ndani ya muda mfupi. Ruthi anasema kitendo cha shangazi yangu shangazi wa mume wangu kunishika kichwani kilikuwa ni cha sekunde, lakini Ruthi anasema kilibadilisha maisha yangu mazima. Hiki ndicho ambacho kimenisukuma kuweza kuzungumza na wewe ambao unasikiliza ripoti ya leo ya EFM, siku njema ya leo. Ni nini hasa ambacho ndugu yetu Ruthi kilimkuta baada ya shangazi kumgusa tu katika utosi? Nini vita hii ambayo shangazi anaileta kila kukicha? Ni kitu gani kinamfanya afanye haya? Ni wewe kuendelea kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu zaidi, huku tukiendelea kujifunza mengi katika ripoti ya leo, siku njema ya leo. Mimi kwa leo niishie hapa.